Ufuatilizia mwezi kwa undani kabisa, ndugu yetu Muhammad Abubakar ambaye si mgeni, ambaye tumekuwepo naye mara kwa mara katika studio zetu. Taka tu tumpigie kwa simu tuweze kujua kupitia kwa njia ya simu wao wamejipanga vipi, wamejiandaa vipi kwa siku ya leo hii. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ndugu yangu Muhammad Abubakar, ni kwamba upo moja kwa moja hewani na mtajua kwamba leo hii ni 29 mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa wale ambao walioanza kwa mwandamo wa hapa hapa nyumbani.
Naam. Naam.
Na jioni ya leo kwetu ni kuweza kufuatilia na ni kuhuisha hii sunna, kuweza kujua mwezi utaandama au la.
Naam.
Na vile vile ni kwamba tupo katika ulimwengu wa kimamboleo, kwamba kwa hivi sasa tuko na vyombo alhamdulillah katika sehemu mbalimbali za nchi kufuatilia masuala ya mwandamo wa mwezi.
Naam.
Naam, nyinyi kama wataalam mumejiandaa vipi? Labda tuanzie hapo kwa dakika chache ambazo tunazo.
Naam, sasa hivi mimi niko njiani naelekea maeneo ambayo tutakwenda kuona kwa leo. Tunaangalia kutoka Kizingo, beba telescope zetu kwa leo tarehe 29.
Naam.
Mwezi utakuwa ni mgumu sana kuonekana kwa macho, lakini kwa kutumia madarubini na nini tuweza kuona, pengine tukautafuta kwa macho baadaye.
Naam.
Manake ni mwezi mdogo sana ambao sio rahisi kuonekana kwa macho, ama huwezi kuonekana kwa macho, bali itaonekana kwa kutumia telescope peke yake. Naam.
Kwa hivyo ina maana kwamba kidogo itakuwa tofauti na jana, kwamba mwezi wa jana ulizama mapema kabla ya jua kuzama.
Naam, naam. Masala ya jana kama tulivyokuwa tumesema Sheikh Salim kuwa mwezi huu wa Ramadhani hii itakuwa ndio mwezi wa kupambanua haki na batili. Manake wale waliotangulia wakaingia Ramadhani, ikiwa ulimwengu mzima watu hawakuona mwezi isipokuwa Saudia, sijui na Mtopanga aliona kwa upande wa kibla na watu wengine hawajulikani kutoka Wajir. Watu wakaingia katika mwezi wa Ramadhani, tukasema kuwa tarehe 29 yao itakuwa na matatizo. Matatizo yenyewe ni kuwa kwanza, mwezi ilikuwa haijazaliwa, itazaliwa saa 5:28 usiku. Ilizaliwa saa 5:28 usiku jana baada ya maghrib. Watu maghrib walienda kuangalia mwezi na mwezi haujazaliwa.
Naam.
Na mwezi kama kwa mfano mji wa Riyadh ilizama dakika 18 kabla ya jua. Mwezi kama mji wa Mombasa ilizama dakika 12 kabla ya jua kuzama. Kwa hivyo kama masharti haya mawili yakikosekana ama moja yapo ikikosekana, ni mustahil, ni impossible. Huwezi kwenda kutazama mwezi ambayo haujazaliwa ama mwezi umezama kabla ya jua. Kwa hivyo tukapata kujulisha, tukaweza kuona misimamo ya watu ambayo imeporomoka. Wale wanaodai wanafuata international sighting wakasema kuwa wataangalia mwezi tukipenda tusipende. Tuliwaambia ni mustahil, lakini wakasema hivyo hivyo, hata mkikereka tutaangalia mwezi. Basi Saudia katangaza hawakuona mwezi kwa sababu Saudia wanafuata Ummul Qura kalenda yao, na ndio source ya matatizo yote.
Naam.
Sasa wakajua wao kuwa mwezi hujazaliwa, na wanajua mwezi hujazaliwa na utazama kabla ya jua, wakakamilisha 30. Ile kama kuangalia yote iko ni sarakasi tu.
Sasa
Miaka mitatu mfululizo mambo ni hayo hayo. Naam akhi.
lakini zilikuja habari kwamba kuna sehemu kama vile Afghanistan kulitangazwa kwamba mwezi umeonekana, na hii sijui kiuhakika ikawa ni hoja kwa leo kwamba ufata mwezi wa kimataifa.
Naam, naam, naam.
Je,
Afghanistan, Mali na Niger walisherehekea Eid leo, sio Afghanistan peke yao.
Naam. Kwa hivyo Afghanistan, Mali na Niger leo wametoa mkono wa Eid.
Jana Afghanistan walitangaza kwenye website yao, Twitter account yao official kuwa watu 27 kutoka miji minne Afghanistan wameona mwezi.
Naam.
Juu ya kuwa tumesema ni mustahil, ni impossible, kwa sababu dalili nyingine ya kuonyesha kuwa ni mustahil ni kwa siku hiyo usiku jana tuliona sisi live jua ikishikwa maeneo ya South America.
Naam. Kwa hivyo jana jua lilipatwa maeneo ya South America.
Naam, saa 5 za usiku sisi tuko tunaangalia katika YouTube live feed ya jua ya wakati inashikwa. Na hiyo tunasema ndio kipindi pekee yake unaweza kuona mwezi ukizaliwa kwa macho wakati wa solar eclipse, kupatwa jua. Sasa iwe vipi mwezi haujazaliwa, mwezi ndio unazaliwa sasa na tunaona kwa macho, wao magharibi wamesema wameona. Unajua Allah amesema katika Qur'ani, kama qaddarnahu manazila hatta ada kal-urjuni qadim, kuwa mwezi huenda kwa mipangilio na inakwenda kwa phases, kwa awamu, kwa sura. Yaani itoke marhala hii iingie marhala hii. Haijazaliwa huwezi kuona hilali. Ndio Ibn Uthaymeen akasema, kuna fatwa ya Ibn Uthaymeen anazungumza kuhusu masuala haya.
Naam.
Na ile shahari. Mambo haya yanakwenda kinyume na kielimu na sheria na inakwenda kinyume na akili ya mtu timamu. Ibn Uthaymeen anasema fatwa yake kuwa mwenye atakayodai kuwa anaona mwezi wakati kuwa mwezi utapita mbele ya jua, yani baada ya maghrib, kama kwa mfano maeneo ya Saudia, utatokea kuna sehemu jua itapatwa.
Naam.
Anasema ni mustahil, ni kama kwamba mtu aseme mwezi umezaliwa leo kisha baada ya masaa akaona ni imekuwa full moon, imekuwa badr. Yaani amezungumza mambo kuwa ni mambo ambayo ni opposite, impossible kabisa. Mwezi uzaliwe kisha baada ya masaa iwe full moon, jambo inataka siku 14. Fatwa yake iko wazi kabisa, anasema kuwa haiwezekani kisheria wala kielimu.
Sasa
Lakini wakatoka wakatangaza Afghanistan ambao ni makosa. Fahamu wakati ni mustahil, na masomo wote ulimwenguni wamesema kuwa ni impossible. Ijmaa, hakuna hata mmoja wao anasema kuwa hata katika website zao zile za kuripoti kuangalia mwezi inaanza leo, wanafungua leo.
Naam.
Jana hakuna hata mtu mmoja anaweza kutuma ripoti kwa sababu hamna mwezi wa kutuma ripoti, Sheikh.
Sasa
Na tukawaambia naam.
unasema kwamba kwa leo mwezi kuonekana kwa jicho la kawaida kutakuwa kuna uzito mpaka vitumike vifaa.
Naam, naam.
Sasa kwa nini vitumike vifaa wakati wenzetu wao jana kwao ilikuwa 29 wakakamilisha?
Naam.
Ina maana kwamba leo mwezi ulikuwa ufai kutafutwa, ulikuwa unafaa uonekane na kila mtu. Mwezi wa 30 utafutwi.
Sawa sawa. Kabla sijafika hapo Sheikh Salim, kuna kitu nitaka kuzungumza.
Naam.
Hawa ndugu zetu ambao wanatupigia makelele, nyinyi mnakhalifu sunna, mnafuata astronomia, hisabu, sisi Mtume amesema la tasumu hata tarau hilal, sisi tunafuata sunna. Mwezi umetangazwa idadi tatu za Kiislamu wametangazwa kuna mwezi. Mbona ghafla bin vu iko kwa msimamo kimya? Tunaona hakuna, yani kama ambaye hawakutangazwa, sunna imepotea yani. Waliyadu billah. Hino ni kuonesha kuwa misimamo ya kirongo, watu wanafuata Saudia. Unajua, tutokeni wazi tuseme sisi tunafuata Saudia, msitutieni katika ziki mwatuambia international sighting urongo urongo, porojo tupu shekhe. Watu wametangaza, mbona mkuwafuata? Misimamo imeporomoka, imedhihirika kuwa ni urongo wanayodai. Sisi ambao tunatoka kila siku kuangalia, kila mwezi tunatoka kuangalia mwezi, wanatutuhumu kuwa sisi tunafuata mahesabu. Tuache hayo. Ya pili, ikiwa mwezi ulionekana jana Sheikh Salim, leo Australia wametangaza kabla ya masaa kidogo kuwa hawakuona mwezi Australia. Baada ya masaa 20 jana Afghan wameona, sio?
Naam.
Vipi wasione ndugu zetu hawa wa nini?
Australia.
Wa Australia? Na bado maeneo kama Asia huku pia watu hawajaona mwezi. Na sisi mwezi tutatoka tutafute kwa darubini shehe. Wewe fikiria baada ya masaa 20 na siku ya pili mwezi ni mdogo sana. Ikiwa jana ilikuwa haijazaliwa, ikazaliwa saa 5:28, leo itakuwa na umri wa masaa 18 na dakika 40 na kitu. Lakini mwezi katika mzunguko wake kuna marhala inakuwa 350,000 kilomita karibu na ardhi, ndio wakati unatokea maeneo kama super moon vile. Lakini sasa hivi katika marhala ya hapo 398,000 kilomita ziko mbali kabisa na ardhi, karibu kuwa maximum distance mbali na ardhi. Kwa hivyo mwezi huu ni ukuwa ni mdogo na unachukua muda mrefu kupanuka. Upana wake ni 0.5 0.6 shekhe, ni mdogo sana. Kuweza kuonekana kwa macho ala kali inatakaniwa iwe 1%. Ushafahamu Sheikh Salim? Kutoka jana mpaka leo mwezi watakutwa na darubini shekhe. Ni kuonesha wazi kuwa matatizo. Jambo lingine. Hapo ambao wamekamilisha mwezi wa tarehe 30 Sheikh Salim, eh?
Naam.
Safari yake mambo mengi yamekuja yani. 29 mwezi hujazaliwa na miaka mitatu mfululizo 29 yao ambao wanapata Saudia, mwezi hujazaliwa na umezama kabla ya jua. Miaka mitatu mfululizo. Jambo la pili ni kuwa imetokea solar eclipse katika wakati huo. Jambo la tatu ni kuwa leo amekamilisha 30 na mimi nikatoa challenge. Sijui kama ulipata Salim kusikia masala hayo.
Naam.
Nimesema kuwa atakayeweza kutoka akatupigia picha, atupigie video call, hata nimetoa namba yangu kwenye YouTube, utakuta kuna namba yangu kwenye YouTube channel yetu. Atupigie video call atuoneshe kuwa mwezi huu, kwa sababu mwezi wa tarehe 30 Sheikh Salim ni kuwa mwezi lazima uwe ni mkubwa, itakaa juu muda mrefu na kila mtu aone. Sio jana hamkuona na leo pia utafutwe usionekane. Sio kama unafahamu.
Yaani jana hukuonekana na leo utafutwe.
Ni
Ndio hivyo ninavyokuuliza. Leo ulikuwa unafaa utafutwe kweli?
mimi atakayenipigia video call sio hapo peke yake, mpaka Somalia, mpaka Saudia, mpaka Yemen, atakayenipigia video call anituoneshe kwa mwezi ni huu hapa tunauona mwezi wa 30 huu. Wale wa Saudi watapata riali 1000 na hawa wa Kenya tutawapatia shilingi 30,000. Atakayenipigia wa kwanza atapata zawadi. Nasema haiwezekani shekhe, mwezi wa tarehe 30 utafutwe, lakini sasa kwa sababu siku zote sisi tunanyamaza, wanafikia 30 yao kimya kimya, inaenda siku ya pili, kesho tutakwambia au mwezi wa juzi, mwezi wa nini. 30 yenu mwezi hauonekani, na mnakaa mnapiga piga nduru siku ya pili, baadaye mwezi utakao mdogo vile vile. Sio kama unafahamu Sheikh Salim. Kwa hivyo hizi hoja zote zaonyesha wazi kuwa hawa waliotangulia wana makosa.
Okay.
Kisha ikatangazwa Afghanistan wasifate. Sasa tuwafahamu vipi? Huko wanatugawanya, wanagawanya Waislamu, watoto leo wamefunga, wengine watakuwa katika hiji.
Na kukufuata mambo kama hayo, hamna misimamo, biladi zinapata hisabu ya yaumul-Qura, tarehe 30 mwezi watafutwa hauonekani. Ni aibu mpaka lini tutaendelea Waislamu mambo haya? Sio kama unafahamu Sheikh Salim.
Okay, shukran sana ndugu yetu, tutatakia kila la kheri katika shughuli hizi kwa leo hii inshallah.
Kwa tukipata habari tutawajulisha inshallah leo kama tutafaulu ama tukufaulu. Barakallahu fik.
Okay, shukran sana ndugu yetu Muhammad Abubakar. Msikilizaji, katika wale ambao na masuala hawa ikiyafuatilia baadaye.